Hatimaye leo tumepata nafasi na by the way tuko maeneo ya zone ya 11 na kama unavyoona mwanadada fulani huyu ambao mojawapo ya watu ambao tunamfahamu, lakini wengine ambao hawamfahamu atajitambulisha peke yake. Na hii hapa ni Vibration Team imekuja kwa niaba ya kutoa msaada, maana unajua tena sisi tunajibezi kwenye upande wa msaada na interview, hata kwenye upande wa muziki tunagonga. Mimi nikwambia tunataka meneja amgei msaada wake, afu baada ya msaada ndo tutafanya interview. Mimi ni Topaz GR, Mr. Kabrandi kadogo nyuma kamera, si mwingine ni Director Dose. Kama ni first time fanya kitu kusubscribe, like, comment, utakuwa umetisha zaidi. Wacha nikupe macho na
Kama nilivyojitambulisha hapo mwanzoni, ili ikokote sauti mambo zote mbili. Kama
Tuamkia hata hapo kwenye mkono.
nilivyojitambulisha mwanzoni, mimi naitwa Moses, japo ni manager wa Vibration, naishi RN kule, na hapa niko na timu yangu nzima, japokuwa hapa kumepelea wasanii ndo hawapo. Ya sisi tumekuja kuona kulingana na video iliyo trend ya kwako. So kuna baadhi ya watu ambao walivutiwa na ile picha na wakajitolea. Mmojawapo ni bosi wetu sisi ambaye hapa msaada wenyewe huu hapa, hiyo hapo ni 350,000, ndio msaada ambao walisema ukufikie siku ya leo.
Sawa, niseme asante kwa msaada wenu, kwa waliojitolea kwangu. Mungu awabariki, awazidishie. Pia niseme asante katika TV, japokuwa sijui jina vizuri vizuri.
VibrationTV.
Mungu awabariki na awazidishie, aendelee kuwalinda na pia aendelee kuwapa moyo kama na huu.
Ndiyo.
Ndio. Mimi kwa majina naitwa Godlive John, nakaa zone ya 11 OCS 1/16, ndio village yetu hiyo. Nashukuru sana na Mungu awabariki.
Samahani, tuna maswali mojawapo kwa ajili ya Godlive, na najua umemfahamu meneja wetu, yaani umemfahamu, na mojawapo wa video ambazo tumeziona kwenye mtandao na mpaka vikafikia hatua meneja akajitolea kutoa msaada kama na huo. Unaona, kwanza umejisikiaje kama Godlive?
Nimejisikia vizuri sana maana ni wachache ambao wako na moyo kama na huo.
Yeah. Okay, poa. Mimi nikiangalia Godlive ni mtu ambaye anajibezi kwenye upande wa muziki. Vipi sasa hivi unashikwa na mameneja ama vipi?
Hamna, sishiki na meneja yoyote.
Na kwa nini hawajakutafuta ama hujawatafuta?
Hamna, management tu alizinguaga. Tumika kazi, lazima kwanza utumike kazi na mwaminifu.
Yeah.
Cha kwanza yeye sio mwaminifu, mara anipeleke huku anirudishe huku, sijui afanye nini. Nikaona mwisho wa siku naweza tu nikahangaika, kama niachana naye.
Yeah. Kwa hiyo unamaanisha muziki ndio umeacha ama bado unatafuta manager?
Mimi nikipata manager nitaendelea.
Ukipata manager utaendelea. Sasa hivi unajibezi na kazi gani ambayo unaona kama inakuletea kipato hivi?
Kwa sasa hivi sina kazi yoyote ile ya kusema kwamba eti inaniingizia kipato. Ni ile tu mamangu akipata, tunaridhika.
Oh. By the way, nikirudi nyuma kidogo tulikuwa tunakuona maeneo ya stand hapa. Ulikuwa unauza vitu, tumaandazi, tumanini, vipi vile biashara ndio vishafaidika ama vipi?
Nyuma nyuma nilikuwa siuzishi maandazi bali nilikuwa nauzisha maembe. Sasa kutokana na matatizo hapa nyumbani, mtoto aliumwa na zile hela zikabidi ziende kwenye matibabu.
Oh. Turudi kwanza kwenye historia ya maisha ya Godlive. Na tumekuona, japokuwa wengi wamekuona kimtandao na wengi hawajawahi kuona live, na wengi labda wanasikiaga yupo. Unaona? Nataka nifahamu kuwa sasa hivi ni mlemavu wa miguu. Sijui, nataka nifahamu kuwa alizaliwa hivyo ama ni changamoto za maisha tu.
Hamna, sio changamoto za maisha bali Mungu tu ndiye aliniumbaga hivi, yaani kiufupi nilizaliwaga hivyo.
Alizaliwaga hivyo. Vipi masuala ya shule, umesoma nini?
Masuala ya shule bado nasoma.
Bado nasoma. Kidato cha ngapi sasa hivi?
Kidato cha tatu.
Kidato cha tatu. Kwa ajili ya Godlive, na swali lenyewe lina Inazungumzika hivi. Unajua tukiangalia hapo hujapata bahati ya kuwa na miguu miwili ya kukamilika kabisa. Na by the way tushafika hapo, lakini hatujaona hata baiskeli ama bodaboda ama kitu ambacho kinaweza kukufikisha wewe kufika eneo yoyote ile kwa uharaka, mfano sokoni na shuleni. Vipi wago unatumia usafiri gani kufika shuleni kwanza kwa haraka ama sokoni?
Yaani kusema ukweli, mwanzoni nilikuwa na baiskeli. Sasa baiskeli kapata matatizo, kavunjika kabisa vipande viwili, nilikuwaga niko juu, niko naendesha ni kiufupi. Baiskeli ikapasuka vipande hivi, hiki cha mbele ikaenda na hiki cha nyuma, yani kidogo niende kujigonga kwenye mti kiufupi. Kapelekaga kwa fundi akatengeneza tena ikavunjika. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi sina baiskeli, sina kitu chochote. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu niko na mzazi ambaye ananipenda, ananijali. Hawezi penda kwamba eti nihangaike sana, hapana. Shuleni akipata kidogo, kama nitakuwa 2000 naenda kwenda kurudi, si kwamba atakao kosa, naridhika, najua mamangu hapa amekosa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Oho. Kozi kuna ulikuwa na baiskeli ikapata hitilafu ikaharibika, lakini sasa hivi ni tunamwangalia Maza sasa. Akiwa na kidogo na kugei unaenda shuleni. Kwa asipopata uoga uendagi shuleni ama
Siendagi kabisa.
uendagi kabisa? Ingia kwenye masuala ya mchumba nini, ushae kumpata yote yule,
Hamna bwana, bado ya focus na maisha yangu.
bado una focus na maisha yako. Oho. Kwenye upande wa sanaa unamiliki jina gani?
Godlive tu hiyo jina langu.
Godlive tu ndo jina lako kwenye upande wa sanaa. Upande ya labda Godlive ndo jina ambalo ulipewa na baba na mama ama vipi?
Ndio hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo. Tangu uache kazi ya muziki sasa hivi ni kitu gani ambacho unaona kama kitakusumbua sana hivi for your life?
Kwa sababu nishazoea kuimba, yani nikishaona wenzangu wanaimba sijui nini wanaendelea mbele, mimi nimerudi nyuma. Pia tu yangu inauma.
Yeah. Na kwa nini usijiunge na malebo ya wasanii wa gospel, wewe unafanya nao kazi nini?
Kujiunga ndio unaweza kujiunga, lakini unaweza kujiunga kwenye kundi ile ambayo ina uhitaji wa mtu. Huko vikundi ambavyo washaenea, labda wanitafute wenyewe, sio mimi kwenda kujiunga.
Yeah. Ikatokea bahati ukapata bahati ya kuwa ukafanya mziki wa Bongo Flava, yaani inamaanisha kuwa uachane na upande wa gospel, unaweza ama vipi?
Hamna.